Kenya walifanya maamuzi haya.
Naam.
Maamuzi haya yaliyofanya muziki wa Kenya ukashuka kwa kiwango kikubwa sana. Je, ulione jambo hili kama linaweza likaleta sasa matabaka katika muziki na muziki wa Tanzania ukaporomoka?
Matabaka yapi?
Kwa mfano wasanii wadogo wakakosa nafasi wakabakia wakubwa.
Hapana. Mimi ninachofahamu, kwanza kabisa nikiwa kama msimamizi wa mziki kwa muda mrefu, miaka 19 mpaka 20 sasa hivi. Ile kauli ya mama jana ni kauli ambayo imeenda kutia nguvu kwenye sanaa, imeenda kutia nguvu kwenye mziki. Watu tunalilia mirabaa over, yani zaidi ya miaka 10 sasa hivi. Leo mama hana hata muda mrefu, ameiona kilio chetu na amewasha taa. Mziki haufi kwa watu kulipa mirabaa. Watu wanataka content. Tusiwaseme Kenya kwamba mziki wao umeshuka kwa sababu ya kulipwa. Hapana, wanahitaji content tu. Wasanii wanahitaji content tu. Hakuna msanii mdogo wala msanii mkubwa. Kama una content nzuri itapigwa tu. Radio zipo nchi nzima na zinapiga nyimbo, wasanii hawalipwi, maproducer hawalipwi, video director hawalipwi. Kwa hiyo hizi kazi za hakimiliki, hakishiriki ambazo zilikuwa zinasimamiwa na COSOTA zitakwenda kutengeneza mazingira tofauti. Labda tu mama tu tungemuomba pia aitazame COSOTA vizuri kama Kenya walivyoiangalia MCSK vizuri, sio? Wanasema mchawi mpe mwanao. Artist, tunahitaji msanii yoyote yule ambaye anaijua sanaa akae pale COSOTA. Naamini vitu havitoenda mlama kabisa. Msanii yoyote akae pale COSOTA, naye awe in charge wa kusimamia haki za wasanii. Wale wamekaa pale wote ni wasomi, hawajui njaa, shida ambazo wanapata wasanii. Kwa hiyo hiyo ikionekana, hautoona yule ambalo unalofikiria. Mimi naamini kupitia mama, naamini mno. Na unajua jana kaupiga mwingi sana pale Mwanza. Sisi tunasema mama kila siku zinavyozidi kwenda anaupiga mwingi, anakuwa nyota wa huu mchezo. Kwa hiyo kwa upande wa sanaa ametuonesha kwamba vijana wangu nawapenda, siwapendi tu mje tu kuimba kwenye event zangu, kwenye matamasha yangu, lakini nataka mlipwe permanent. Leo hii kuna wasanii ambao wamezeeka, hawawezi kuimba, wako majumbani, hawapati pesa zao na nyimbo zao zimekuwa kubwa nchini. Tukimwangalia msanii kama Drake, nyimbo yake tu moja ameenda kununua lile ndege lile kama Airbus, si ndio? Kwa sababu analipwa vizuri. Kwa hiyo utaratibu utengenezwe vizuri, naamini kwenye sanaa inakwenda kuwa mama katufuta machozi ambayo tulikuwa tukialia kwa muda mwingi. Mwezi wa 12 si mbali, wanasema usiku wa deni haukawii.
Babu Tale, umezungumzia swala la content. Wakati unaanza muziki wakati ule na kina Madee, Tip Top Connection ile, sawa, mlikuwa mnazingatia sana content zenye ujumbe. Lakini sasa hivi tunaona content kidogo zimekuwa zina changamoto. Nini ushauri wako kwa vijana?
Dunia ndivyo ilivyo, wanasema kupindapinda kwa dunia ndo kunyooka kwake. Industry inataka vile ambavyo inataka, haitaki ambavyo wewe unataka kuipeleka, itakugomea. Kama wewe ni mtu wa nyimbo za message, hakuna anaye kwenye imani na maono yangu katika wasanii ambao wamefanya nyimbo za kuandika message, 20% ameongoza nchini, si ndio? Lakini yuko wapi? Anafanya nini sasa hivi? Lazima tuangalie industry inataka nini, industry inatupeleka kule inavyotaka, dunia inataka nini sasa hivi. Ukiona hata msanii wa Tanzania anapigwa nje ya nchi ambayo isiyojua Kiswahili, maana yake amekwenda kugusa soko ambalo si lake kwa kuzingatia content. Niko
Wewe ni msimamizi wa mwanamuziki mkubwa kwa masuala ya muziki. Unashauri nini na wanamuziki wengine kutokana na alichokizungumza Rais, wafanye nini ili wafikie hapo? Kwa sababu si wote ambao watakuwa wana hiyo hadhi ya kufikia hapo.
kikubwa ni unajua sanaa, yani nchini serikali tuna vyama vyote. Watu wasanii wapya wajiunge kwenye vyama vyote, wasiache kujiandikisha COSOTA, wasiache kwenda BASATA, wasiache kwenda kwenye vyama vya wanamuziki, ili wale ndio watu ambao watakaolinda content zao, wao ndio watu ambao watakaolinda haki zao. Usiache kwenda kujiandikisha COSOTA ukategemea basi kwa sababu mama ametangaza basi utapata pesa. La hasha. Ukienda kujiandikisha hizo sehemu kwa kuwa mama ametangaza, utapata haki yako kulingana na utaratibu utakaowekwa na serikali. Naam.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.